Mradi huu una lengo kubwa moja la kuhakikisha afya na ustawi wa watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi, vijana balehe pamoja na kaya zao zinaweza kuimarishwa, hususan kwenye zile jamii ambazo zina mzigo mkubwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunafikiri tukitoka hapa Bunda TC ule mwaka wa 2027, basi tuone kwamba tumeacha jamii ambayo iko salama dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kama watu wameambukizwa basi wanaishi maisha ya kawaida, kwa maana ya kwamba wameweza kufikia hata kile kiwango cha juu kabisa cha ufubavu wa virusi vya ukimwi na ustawi wao kwa ujumla umeimarika. Kama ni kushiriki kwenye shughuli za kawaida za kijamii wanashiriki. Lakini ili lengo kubwa tuweze kulifikia, lazima kuna malengo madogo madogo ambayo tunatakiwa tuyatekeleze ili kuweza kufikia hilo lengo kubwa. Tunayo malengo matatu, lakini lengo la kwanza ni kuona kwamba kwa sababu tunazungumzia watoto, basi tuone kwamba watoto wale ambao wadogo wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaweza kutambuliwa, lakini wanaweza kufanyiwa tathmini ya mahitaji yao na wanaweza kupewa rufaa kwa habari ya huduma zingine, lakini pia wanaweza kufuatiliwa kuhusiana na maendeleo yao. Hatimaye tuweze kuona kwamba wale watoto wanafikia kiwango cha juu cha ufubavu wa virusi vya ukimwi. Lengo letu la pili, lengo dogo la pili ni kuona kwamba tunasema tunataka tuwatambue wale wanaoishi na maambukizi au walioko kwenye hatari ya kupata maambukizi, tuwape rufaa, tufuatilie maendeleo yao, tuhakikishe wanafikia viral suppression. Lakini pia tunatamani kuwa na mekanizmu ya kuzuia pia vitu visitokee. Unajua huwezi kuzuia 100%, lakini angalau uzuie visitokee, na endapo vitatokea uweze kurespond kwa wakati. Kwa hiyo lengo letu la pili ni kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, ile violence against children, lakini pia vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia maambukizi ya virusi vya ukimwi visitokee. Na endapo vitatokea kwa bahati mbaya, basi tuweze kuwa na mifumo ya kuweza kuitikia ama kurespond kwa wakati kwa huduma ambazo zinastahili kwa ubora unaostahili na kwa ukamilifu wake. Lengo la tatu, hili ni kubwa pia, ni kuimarisha uchumi wa kaya za hawa watoto ambao katika mazingira hatarishi, hususan walezi wao ama wazazi. Lakini kuna kundi muhimu sana, wakati nasema mwanzoni tulisema ni watoto pamoja na vijana balehe. Kuna hili kundi la vijana balehe wa kiume na wa kike ambao kwa namna moja ama nyingine hawajaweza kuingia kwenye mfumo rasmi wa elimu ule wa kwenda primary au sekondari. Tunawasaidia wale vijana wasipotelee mitaani. Wanatakiwa wakusanywe pamoja, waweze kuunganishwa na wao labda kwenye vikundi, waweze kupewa elimu fulani itakayowasaidia katika kujikimu na maisha yao. Lakini wale ambao wako tayari kwenda kupata elimu ya ufundi fulani kwa kitu ambacho wanakipenda, tunawasapoti kwenda VETA au kwenye sehemu zingine ambazo wanaweza kupata tu elimu ambayo inaweza kumsaidia kujikimu.